Mwanasiasa aje nikae chini nione.
Mama yangu,
Gai, kutanyesha siku hiyo.
game over. Uwanja wake.
Mimi hata akaingia hapa, mimi natokea mlango hii,
Game ikae.
ama nipige gitaa 6 hours,
Mwenye uwanja wake kaingia.
deliverance inafanyika, hata yeye mwenyewe atasikia kukojoa tu, atoke aende.
Game ishaisha hii. Soko mnara ulioingia.
Mkufe kabla wakati wenyu. Mmeaibisha kanisa la Yesu. Hata mitume waliuawa kwa sababu hawakukubaliana.
Jesus.
Saa hizi kila mtu anapendwa tu, sababu akija wanasiasa wanapewa kiti, anakaa hapo. Sasa mimi jameni, simunitafutie mwanasiasa aje nikae chini nione. Zimetokezea makanisa kama saa hizi ningekuwa na watu 10 hapa. Wacha niombe Mungu aweke pesa kwa simu. Inua simu yako. Semeni Bwana weka pesa hapa. Man of God yangu imeingia. Man of God yangu imeingia. Man of God nimepata 20 million.
Yes.
20 million. Shut up. Na kwa nini unaitisha sadaka? Kwa nini unaitisha sadaka? Si uinue mwambie Mungu aweke pesa hapo. Wakora hawa.
This man.
Niliona mwingine anaambia ati kama huko na deni ya milioni 1 utafute ukope another 100 umuletee, atavuja madhabahu hiyo ya ishi ni goma kana ni gui. Kama wewe una uwezo wa kufanya miujiza ya 900 ya 1 million, si ufanye wewe hiyo 100 unailisha, si ufanye hiyo 100 yako. Ng'ombeno.
Jesus.
Mkufe kabla wakati wenyu. Mmeaibisha kanisa la Yesu.
God forbid.
Hata mitume waliuawa kwa sababu hawakukubaliana.
Kichwa yako iko sawa, you man?
Saa hizi kila mtu anapendwa tu, sababu akija wanasiasa wanapewa kiti, anakaa hapo. Na ubiriki Mugure na mjua. Na sitaki kutogozwa na watu. Wanipigie magoti mnioshe barabara ya nini? Kama ni hivyo basi nitaenda kwa mochari. Nikae hapo kwa mlango, basi watu wakikuja nasema fufuka wewe.
What? My God.
Fufuka wewe. Mimi nashukuru sana Ezekiel ule wa Mombasa. Ezekiel hana hizo kiburi wahubiri wako nazo.
Ati unasema nini?
Ati mnaoshewa barabara na mate.
What?
Ati watu wanaraba barabara ndio mighty prophet.
Is there anything wrong with your head?
Stupid. Ezekiel anafanya kazi kubwa sana.
We don't care.
Ili anafanya hata iko zaidi ya mawazo yake. Hata saa hizi mahali yuko anahitaji maombi. Anahitaji maombi.
2026 uwe na akili. Nasema uwe na akili. Kuna watu hapa hata Yesu mwenyewe hamumtii. Yesu amesema toa moja baki na moja, wewe umetoa zote mbili. Kwamba una upendo sana. Yaani anajali watu kuliko hata anavyojijali mwenyewe. Ana moyo mzuri sana. They are killing you. Yesu anasema kama unazo mbili and you feel you want to give, give one.
See this idiot.
Remain with one.
Really?
You have three, you feel you want to give, give one now, remain with two.
Mimi hakuna mtu niingizia siku kama Jemo. Jemo yani ametupigia story anasema, yani ikwe tu bahati mbaya politician anaingia kwa kanisa yake wakati anahubiri. Anasema hiyo siku lazima kutafanyika miujiza. Anasema one, kutaweza nyesha mvua kali sana hadi ibada isimame, huyo politicians akose nafasi ya kuhutubia kwa kanisa yake. Ama number 2, anaweza tandika gitaa 6 hours non-stop hadi huyo jamaa mwenyewe aboeke aende. Ama anaweza time tu wakati huyo politician anaingilia hii mlango na yeye anaendea hii mlango. Anasema there is no way atakaa na politician in the same podium kwa kanisa yake, politicians akuja apige siasa hapo kama yeye amekaa. Anasema hiyo iwezi. Sasa unajua juu ya hii story Gachagua amesema yeye tu.
Ndiye anajua mahali pa kugonga ili William Ruto apoteze uchaguzi yenye inakaa.
Huyu Kasongo mimi ndio dawa yake. Unbelievable. Na tunajuana na yeye vizuri.
Allah. Allah.
Waswahili wanajuana na nini?
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Mimi ndio nilimsaidia akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Exactly.
Nilienda pale mlima nikasanya 3.8 million votes. Nikampatia kiti ya rais. Kufika pale akakuwa mjeuri. Akanisaliti, akasaliti jamii ya mlima, akatugeuka, akatupiga, akaanza kutuita wakabila.
Surely. Surely.
Siku tulikuwa tunamsaidia alikuwa anasema sisi ni wangwana.
Nice.
Saa ile tumeamua tumemalizana na yeye, anasema sisi ni wakabila.
God have mercy upon us. Very interesting.
Sisi tukichagua William Ruto alikuwa Mkikuyu.
Mama.
Sasa anaona sisi kama ni mali yake kwa sababu tulimpatia kura.
What?
Hiyo kura hiyo hiyo tulimpatia, tukiamua tupatie huyu Kalonzo atadu. Nitaongea na Wakikuyu for 3 hours. Niwapatie maneno mpaka masikio ikuwe moto. Nikimaliza niite ile radio za Wakamba. Nipatie nyinyi maneno mpaka masikio ikuwe moto.
I wish I'd met Riggy G before William Ruto met him.
Allah. Allah.
Kuna mtu ambaye roho safi na mama pia anamwombea. It is amazing. I enjoy this fellowship apart from anything else.
Hey!
Because we talk freely. Hatuna woga, hatuna nini. Kwa hivyo wengine wanaogopa hii, wanaona watu watafika, wataenda kuang'oa. Not definitely we are going your own. I must tell William Ruto that a man has to endure the natural consequences of his own actions.
Gachagua amesema vizuri, anajua William Ruto up and down, side and side. Anasema yeye ndiye alimfanya kuwe preso. Najua alimfanya kuwe preso, pia anajua njia ya kumfanya aondoke hiyo kiti mazee. Sasa mimi hiyo haijanibamba. Kitu imenibamba ni section ya Kalonzo. Kalonzo anasema ana regret ni kwa nini hakupatana na Rigathi Gachagua mapema. Kwa anasema huyu jamaa ni mtruthful ile mbaya. Anasema Riggy G mambo na kupiga stori za jaba yeye hayuko. Anasemanga ukweli non-stop. Wewe usikii Kalonzo anasema huyu jamaa amembamba. Sasa kitu iko, Gachagua anasema ile kuingia ground, anaenda kuingia ground hii mlima. Anasema anataka kuconvince watu venye aliconvince votes 2022 hadi ya make sure hizo kura zenye alipatia Uncle Sam ameziweka kwa mfuko ya Kalonzo. Unaona sasa? Mimi nakuambia na narudia na nimeishi nikisema hii kitu. Tusijaribu ku underestimate huyu jamaa. Tunaweza underestimate Gachagua alafu ifike kwa ballot huyu jamaa tu surprise. Unajua watu waliishi kusema ati there is no way mtu anaweza kuwa deputy president then arise directly to the presidency. Hivyo ndio William Ruto alifanya. Na si unaona aliingia kwa vitabu vya historia from deputy president to president, na watu walikuwa wana doubt. So let us not assume what Rigathi Gachagua is saying. Anaweza tu surprise.